Na mke wako umeoa?
Nikimpigia simu yangu apokei.
Ndoto gani hiyo umeota nayo?
Yaani mimi nimeota mwanangu umefumaniwa.
Mimi nakupenda na nataka upendo huu usiishie tu kwenye kuchezeana, nataka nikuoe.
Niambie mume wangu kama nimekukosea. Nipo tayari mimi mume wangu nikuombe radhi.
Sasa yule mama yule ndo mzambiki mkubwa yule.
Kumbe ndo maana.
Upendo ni vitendo. Nashukuru kwa hilo.
Tunasema kauli nzito ya mwisho, achana na yule kijana, na endapo utaleta ukaidi.
Yaani pia utakiwi kucheza rafu.
Afu mbona uelewi? Mbona king'ang'a wewe?
Lo, iweje mwanangu awe na mambo kama hayo?
Nakupenda. Kwani hujui hilo?
Najua.
Si umenielewa? Narudi kwako. Kijana, tulia unisikilize kwa makini. Mwanamke ni mwanamke tu. Huwezi kupata dhambi kubwa ya kuua ambayo kesho kwa Mwenyezi Mungu itakugharimu. Kwa sababu ya mwanamke. Wanawake wako wengi. Na nyinyi pia wanaume mko wengi. Leo umemfanyia kitendo kibaya huyu Kiduku. Ni mmoja ambaye unamfahamu. Kwa sababu mke wako inaweza kuwa ndo kwanza ameanza kujifunza usaliti au ni msaliti mzoefu. Wa kwanza utamuua huyu Kiduku. Sio? Utasikia tena yuko na mwanaume tena mwingine. Utamuua pia? Utawaua wanaume wangapi? Kwa sababu mzinifu ni mzinifu tu. Ni sawasawa na wachawi, akishaonja nyama ya mtu kuacha ni ngumu. Atakula mpaka damu yake, kizazi chake chenyewe atakitafuna. Kwa hiyo huyo kasaliti leo, mwanaume ambaye umemtambua wewe ni Kiduku. Kesho atasaliti, kuna Juma, kuna Shabani, kuna Josefu, kuna Joe, kuna nani. Utawaua wote? Uko tayari kubeba dhambi ya kuua watu wote, idadi ya watu wote hao kwenye haya maisha kwa sababu ya mke?
Ila mtaalamu, naomba kitu kimoja nikiongee.
Nakusikiliza.
Sawa, wewe binadamu, ila binadamu hao hao wanaweza kugombana, kuuana kwa sababu ya vitu viwili tu. Huenda hata dunia ikaingia kwenye uchochezi wa vita kwa sababu ya vitu viwili, si vitu vingine. Mganga, hakuna kitu nilichojifunza kwenye maisha yangu tangia nikiwa mdogo naelimishwa. Babu yangu ananifundisha. Sasa sijajua Kiduku huyu ye hakuwahi kupewa maneno busara ya wazee wake. Hakuna kitu kibaya kinachogombanisha kama pesa, nikimaanisha mali au na mapenzi. Sasa auoni yeye alikuwa anatengeneza vita vya ukoo kwa ukoo?
Kijana, hilo mimi nalijua, nalifahamu vizuri sana. Hebu angalia kwanza utofauti kati yako na Kiduku. Wewe tayari kidogo afadhali, yani angalau umesogea kidogo, una upeo kiumri. Wewe na Kiduku kidogo wewe umesogea kidogo. Kuna ule lika fulani hivi yani ndo linachipukia, sisi tunaita yani kama ni mwanamke anapevuka, mwanaume anafanyaje, anabalee mwanzo mwanzo, ile akili ile inakupa akili, yani akili mbaya sana, yani wanakuwa wanapelekwa hivi, ndo akili ya huyu hapa.
Lakini mtaalamu, tangia tumeanza kuongea unaongea wewe sana. Je, huyu mtendaji kanyamaza kimya, ina maana unahisi maneno yake yanaweza kawa dawa?
Na ndio maana niliwakutanisha leo pamoja. Huyu nimeshaongea naye sana, ameshazungumza mengi na kuna muda wake atazungumza pia. Sio kwamba atakaa hapa mpaka mwisho tunamaliza kimya hivyo hivyo, hapana.
Kiduku.
Kwanza kabisa mimi nianze kuwaomba wote radhi, nimewakosea sana. Mwanzo nilikuwa sitambui kweli makosa yangu. Baada ya kugundua kwamba mimi ni mkosaji, moyo wangu unaniuma sana mpaka sasa hivi. Najisikia haya. Najisikia vitu vya ovyo ovyo ovyo, kijana ambaye na mambo ya ovyo. Kiongozi, naomba unisamehe ndugu yangu. Najua nimekutenda mengi mabaya, nimekuuzi. Kuna wakati ulinifuata nilikuwa sikuelewi, nilikuwa nakudharau. Naomba niongee kitu hiki. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Najua nilikuuzi sana. Nimekukosesha furaha kwenye ndoa yako, kwenye kila kitu. Uliacha vitu vyako ukaanza kufikiria vitu vibaya vibaya mpaka imefikia hatua ndugu yangu unataka kunitoa uhai. Nimejisikia vibaya sana na najisikia vibaya sana ndugu yangu. Naomba unisamehe. Mimi ni binadamu. Tumeumbiwa mapungufu, tumeumbiwa sahau. Kwa hiyo ndugu yangu, moyo wangu unaniuma sana kuona ndugu yangu tulikuwa tunaishi vizuri, tunashirikiana vizuri, tukikutana sehemu tunakula, tukikutana sehemu tunacheza bao. Sasa hivi hivyo ushirikiano wote umekufa tu kwa sababu ya ubaya ambao mimi nimeusababisha. Naomba tu utambue shetani amenipitia ndugu yangu. Na kuomba radhi sana. Naomba unisamehe duniani mpaka ahera ndugu yangu. Na kama inawezekana ndugu yangu, mkono wangu huu naamini kabisa mimi sina dukuduku lolote, na nimekiri kabisa ndugu yangu, sitarudia, sitakaa nirudie ubaya niliokuwa na utenda.
Naomba siwe mnafiki. Hauna jema ulilofanya, nikusamehe mpaka nikupe mkono.
Jamani, si
Mtaalamu, mimi namsamehe. Namsamaha sio mpaka tupeane mikono. Ila nadhani nilikuwa kwenye maamuzi ninayofanya unahisi sipo sahihi. Ila ukirudia tena mimi sitopita kwa waganga, nitakuwa niko lazi tugawane selo. Acha kuleta akili ya utoto kwenye wake za watu.
Ameshajifunza, amejua kosa lake. Sidhani kama atalirudia hili. Samehe 7 mara 70. Hawezi kurudia.
Mganga, mke anauma, acha nimpe risala. Mke anauma. Natamani hata kidogo tu Mungu angekuonjesha moyo ambao tumepewa sisi kwa wanaume. Ndio maana hata mwanamke akimfumania mume wake, swala hilo linakaa hata sebuleni wanalimaliza watu wawili. Lakini sio mwanaume akimfumania mke wake. Unajua uzito tuliopewa na Mwenyezi Mungu? Nyie mnaolewa mpaka wanawake wanne, si tunaye kwa mishikaki? Kwa nini nikae mshikaki?
Na ndio maana ameomba msamaha. Msamehe. Kunjua kabisa nafsi yako, msamehe.
Mtaalamu, leo umetupatanisha. Ila likirudi tena sitarudi kwako. Nitaenda kwingine.
Akirudia hata mimi najitoa, siwezi kumsaidia tena.
Kiduku, mimi nimekusamehe. Ila swala la kuombana chumvi ni uongo. Swala la kununuliana kahawa ni uongo. Wewe ushatia kidole kwenye kibuyu cha asali yangu. Tutakuwa ni majirani tu wa kujuliana hali kwema kwema. Kufa nikuzike, nife unizike. Sio kushare. Si umenielewa hapo? Mtaalamu, naondoka kwa kutupatanisha.
Mimi nashukuru sana kwa kweli. Na sasa hapa moyo wangu uko safi kabisa, nashukuru.
Mimi nashukuru.
Lakini akijirudia nitachokifanya mtaalamu.
Yaani hata mimi nitakusaidia kama atarudia.
Sasa mtaalamu, napita huko au nirudie hivi nilipotokea?
Kokote sasa pita tu, haina shida.
Haya basi napita nyuma yako, watu na masharti nyingi.
Nyuma yangu tena.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
unajua kiasi ambacho nimekukosea, lakini pia nashukuru kwa kunisamehe.
Unajua mke wangu, yote hayo nayafanya si kwa akili yangu tu. Yote haya uvumilivu, shida ni moja ya changamoto kwenye mapenzi. Siku zote hakuna ndoa isiyokuwa na majaribu. Hakuna safari unaweza kuenda bila kupandisha mlima. Sio siku zote utaamini utashusha tu. Na hivyo hivyo ndio kwenye mahusiano, sio kila siku utakaa kwenye na furaha. Na unakumbuka uhusia wa wazazi wetu pamoja na mama yako mwenye marehemu alisema nikulee kama mwanangu, sio mke tu, ila nikuthamini kama mwanangu, kwa sababu ya umri wako na kwangu ni tofauti. Nikagawa majukumu hayo. Kwa ningeamua kukupa talaka, ningewakwaza hata marehemu wazazi wetu. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima, najua nini maana upendo, najua nini maana kukosa na kusamehe. Hivyo hivyo leo nimekusamehe wewe mke wangu, basi na mimi huenda siku nikateleza kwa sababu binadamu, nawe unatakiwa uishi kama mimi ili tutimize ahadi tulioahidi wazazi wetu. Tutakufa pamoja au ufe nikuzike, nife unizike. Mke wangu nakupenda sana, ndio maana kila siku I wish kukusamehe. Kila baada ya hatua moja matatizo yanakukuta, ndio ukubwa unaukimbilia. Ukubwa sio umri tu, na haya hizi changamoto. Amini mke wangu, kwa sasa kuna kipande cha hatua umekuwa sawa. Futa mke wangu. Mke wangu, baada ya ugomvi wa siku nyingi sana, hatimaye leo tumekaa tumeamaliza. Twende ndani nikakupatia zawadi nzuri sana.
Ukitaka kutuona zaidi kazi yetu, subscribe Da Vinci. Utaona mambo mazuri, vijana wanavyonyosha viungo, vijana wanavyoonyesha vipaji.
Hivyo hivyo.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa mara nyingine mimi naitwa Angeline Charles. Wengi wananifahamu kwa jina la Mama Mboni, ukipenda niite Bisimba, mtaalamu wa mambo, mganga wa aina zote, uchawi wa uzunguni, uchawi wa kijijini, baharini, wapi wapi, msituni.
Umesahau wewe ni mganga shangingi.
Malaya.
Malaya.